Alright. Mambo vipi watu wangu, unasema kabisa yani nawakaribisha kwenye interview ya leo. My name is VM Christ and welcome to Nanyuki Youth TV. Leo nakwambia kwenye studio nakwambia tuko na mgeni, we have a guest mwenye tutakuwa tunabonga naye moja mbili tatu because manze kama venye niliwaambia Nanyuki Youth TV we are here to enlighten you manze kabisa kabisa. Kwa hivyo in the meantime, mambo vipi? Ningependa kabisa uweze kuangalia kamera, just greet the people and just introduction yako tu kidogo.
Asante sana. Hi everyone, my name is David. Naitwa David Ndongo, team leader PRH Marketing, and we are based in Nanyuki and we love working with the youths.
Wow, that's great. Kwa hivyo sijui kama Kiswahili uko sawa. Right, lakini bado iko sawa, hata mchanganyiko haina shida.
Najaribu. Asante.
Kabisa kabisa. Kwa hivyo kitu ya kwanza kabisa David, ningependa kuanza nayo ikuwa swali la kwanza. Nimesikia kabisa kwamba PRH mna deal mambo na marketing. Na kabisa kabisa swali ambalo lilikuwa limegonga katika kichwa changu ni kuhusu what business are here in Nanyuki, ama biashara ni biashara zipi ziko Nanyuki, mtaa wa Nanyuki?
Hasa Nanyuki kuna biashara mingi na nitaanza na Nanyuki ni mtaa mkongwe sana kwa sababu tulipata township 1920.
Right.
So Nanyuki is 100 years plus.
Wow.
So you can imagine the evolvement yenye imekuwa. A lot has changed na maybe from when you guys were in school na pia si tukiwa shule tulikuwa tunaambiwa uti wa mgongo wa Kenya ni agriculture.
Right.
So I will start with the agriculture as one of the business opportunities and lucky for you guys, ili ikae vizuri siku hizi tunaita agribiz. Ukitembea within town utaona maybe nikisema agriculture, hapa Nanyuki Youth TV mtaona zile vitu tunatumia nyumbani ama zile vitu zinatumika kama ingredients kutengeneza kifaa kingine.
Right.
So one of the businesses that is in Nanyuki is the business of agriculture, which is very diverse.
Right. Okay.
Utakuta kuna watu wanakuza vitu shambani kwa sababu tuko na udongo mzuri na maji. Kwa hivyo hizo vitu zenye zinaharvestiwa zinauzwa sokoni. Utakuta pande ingine ya vijana wako na ingredients, tuseme kama utasikia mtu anatengeneza sabuni, anatengeneza mafuta, anatengeneza hata dawa, sometimes tunatengeneza hata mvinyo, unasikia wine ya kutoka cactus.
Right.
So one of the businesses naweza sema tuko na agriculture. Ukiangalia Nanyuki, we are also very big in hospitality.
Right.
Hospitality ni ile biashara ya kama hoteli. Ukiangalia hapa tuko na Mount Kenya, tuko na pori nyingi, we have expansive land where wildlife can thrive. So second business that we have ni ya hospitality. So utakuta either ni hoteli ile inauza chakula kidogo town, ama tuko na zile ziko nje zenye in this aspect nikiangalia Nanyuki naangalia Laikipia.
Yeah. No. Wow.
Unajua hatuwezi tenganisha hizo. So hospitality inaanzia kuanzia hapa town mpaka huko nje. So within town utakuta hoteli zile watu watalii wageni wenye wanakuja Nanyuki wanaweza kukuja kulala ama kukuja saa zile watu wanakuja kufanya kazi ama wanakuja vitu kama conferences.
Right.
Now I'm sure you know this year we became a municipality.
Yep.
So imekuwa attractive sana.
Yeah.
Tuko kiwango ya ile tunaita per diem, ile pesa ukitembea kufanya kazi unalipwa. Tuko the same na watu kama kina Nakuru, Naivasha na sasa Nanyuki.
Wow.
So it's become attractive for even the government officials, county government officials to come and do their conferences here. So biashara ingine utakuta kuna biashara ya vitu kama transport. Si wageni sasa wamekuja, so you'll find taxi services, you'll find public transport.
Yeah.
Pia it's one of the businesses now that Nanyuki tunasema is the gateway to the north, up north. Hii barabara hii tu tunasema ndio barabara inaenda not only Ethiopia but it goes up to Egypt.
Yeah.
So this is the Great North Road.
Right. Wow.
Na ukiangalia before ufike pale border Ethiopia, Nanyuki ndio ile utaona town kubwa before ufike hizo town zingine. So it's like the launching pad for most businesses.
Wow.
So saa zile mtu anataka kufikiria kufanya biashara, upande wa Isiolo, upande wa Garbatula, upande wa Marsabit, unakuta wageni wengi wanasimamia hapa. So you'll find it being the gateway to the north, so most people land here, then there are so many ways of getting to where they want to. I think it has also, apart from now zenye nimesema za kutumia barabara, utakuta pia kwa sababu ya that need of people wanting to go to other areas to interconnect all those towns. So utakuta saa hii hata pale Nanyuki Airstrip inaweza kuexpandiwa so that we have a bigger runway yenye itamaanisha ndege za kubeba abiria wengi zitaweza kukuja. So airline is also another business that we have in Nanyuki.
Business. Wow. Yeah.
So you'll find other businesses ni kama obviously a town yenye iko na hiyo hospitality na watu wanakuja wengi, kumaanisha population ina increase, na population iki increase pia watu wanaendelea ku increase. So you'll find in the continuation of maisha ya watu kuna muhimu wa watu kwa shule.
Yeah, that's true.
So shule pia ni, I know we've not had so many of the tertiary colleges ile, lakini hii ya primary, secondary imeweza kuwa ni biashara.
Yeah.
You'll find a couple of private schools apart from the public.
Yeah, that's true.
Utakuta shule kama Braiban, utakuta kama St. Christopher's, utakuta kina Brickwoods. So that's a business.
Wow.
Yeah, na kwa sababu I know earlier I had also mentioned about the mountains, utakuta pia mountain climbing is also another type of business.
You're right.
There are so many, I will say the cosmopolitan nature ya Nanyuki iko na biashara mingi sana sana sana.
Yep.
Hata ukiangalia kama pia kwa vijana, I know the government and I think the world at large, just tulikuwa tunajua tu internet, sahii naona the language has changed from technology, internet.
Yeah.
Sasa tunasema maneno ya artificial intelligence, I think, and the government has been very focal on watu kutumia the digital channels on kufuatilia biashara.
Yeah. Okay.
Na ndio kama leo I feel good and I feel proud being part of Nanyuki Youths TV because it's one of the digital channels zenye mkiharness and mtap venye mnaendelea, it's a way of making money.
Yeah, that's true. That's true.
Yes. This week tuliona president na watu wa Facebook wakisema Kenya will be one of the three African countries where monetization of these channels itaanza from June.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
So that is also a business that iko. I think watu kama Nanyuki Youths TV mnaziita, kuna blogging, vlogging.
Yeah.
So that one opens a whole new, and I know there are so many youths in Nanyuki wenye hiyo biashara itakuwa ni one of the businesses that pia mnafaa mna tap na muone how you can make money out of it.
Mm. Yeah. That's true.
And that also brings another angle ya marketing. No, marketing is also a very huge business.
Yeah.
Zile biashara zote ziko hapa.
Mm.
There's so many ways of marketing, but one of the fastest and the way you can track your marketing is online marketing. So jua tunasemanga internet never sleeps, and I'm able to check.
Yeah. Yeah.
Leo ukiniambia niweke kitu kwa gazeti, I'm not able to tell who will read ama if it will be bought, but from internet unaona kama saa zile mnasemanga per click, per views, you're able to tell who is looking at your stuff.
Mm-hmm. Yeah.
So marketing is a huge, in fact itakuwa biashara kubwa sana kwa ule, because there are things you just once you understand your environment, you know your customers, you know the products, then it's something that mtu anaweza package kama biashara.
Right. Mm. Mm-hmm. Yeah.
And I think Nanyuki Youths TV does it very well, sababu saa zile mnaita mteja ama rafiki kuongea about biashara yake, then you're able to, mnakuanga mmeshafanya research na mmeshajua anafanya nini, so then you can follow up because people need to know more about ule mgeni mmeleta na what kind of products zenye anafanya.
Yeah. Okay. Mm-hmm. Yeah. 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 Right. Mm-hmm.
Na once you're able to give them hiyo answer ya venye products zao zinaweza kuwa moved, because sisi kama wanabiashara tunataka watu wengi wajue kuhusu sisi, na sasa nyinyi ndio mko na mitambo.
Right. Mm-hmm.
Once umeweza kutumia mitambo vizuri, you just come up with a nice package and you are able to make marketing a business for you guys.
Yeah.
And maybe iko biashara tunaweza ongea mingi sana.
Yeah. Yeah.
Construction, watu wamehama, what we call Urban rural migration.
Mm-hmm.
So mtu anasema kama hapa Nanyuki tuko big in watu kutaka kusettle huku, watu wanataka kuwa na holiday homes huku.
Yeah. Mm-hmm.
So kuna those building materials. So if you are the one selling those building materials, you are in business.
Okay. Mm-hmm.
If you are the one building, unaona kuna hiyo haja yao, experts wa building.
Yeah, that's true. Yeah. Yeah.
So it's also a business.
Okay.
And we can go on and on and on and on.
Yeah, I know.
But Nanyuki being cosmopolitan, any business iko town zile kubwa, utakuta hiyo biashara iko hapa.
Yeah. Mm-hmm. That's true.
Yeah, so it's not a topic that inaweza isha leo. So long as wewe kile umesoma, umepata umaarufu wake.
Yep.
If you've gone to law school, you've graduated, you are a lawyer, it's a business. If you've gone to survey school, you've graduated, you are a surveyor. If you are an architect, hizo zote ni biashara, na all those businesses we have them here.
Right. Okay.
And ndio utaona pahali kama hapa Nanyuki Laikipia tuko na a body called the Kenya National Chamber of Commerce and Industry, the one that ina take care ya hao wanabiashara.
Mm-hmm. Right. Mm-hmm.
It's a business members organization. Wale watu wako na biashara Nanyuki na wameregister na wako na kibali cha county government, uko na ruhusa ama you can be a member of the KNCCI either as an individual ama as a corporate, yani kulingana na ile kiwango unataka kuingia, so that tunaweza kukusaidia na you know when you work together you can your journey will be longer than when you are working alone.
Okay. Right. Mm-hmm. Mm-hmm. Right. Mm-hmm. That's true. That's true.
Na vitu kama maybe to touch on KNCCI inakusaidia sana na your business networking.
Mm-hmm.
Tunafanya sana zile tunasema business advocacy, tuna make sure zile sheria za biashara zinafuatwa.
Right. Mm-hmm.
Tunaweza kuulizia, sometimes unakuta serikali imefinya kidogo, si tunaweza kuulizia swali na tunaweza kukutana kwa meza na we are able to settle out that.
Yeah. Right.
Utakuta vitu mingi kama workshops KNCCI ina hold kukuja kufundisha watu ama watu kukutana wajadiliane ni kitu gani inaendelea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na sana sana hata kama ile point kwa nasema ya marketing, KNCCI inakusaidia sana na ile brand visibility na position.
Mm-hmm.
Unaona ukiwa sasa na KNCCI, kwa sababu haiko iko KNCCI tuko kaunti zote na it's an international nini, the KNCCI even outside Kenya.
Right. Mm-hmm.
So you can imagine the whole of that network, and if you carry your brand, how big and how far your brand can go.
Wow. Right. Mm-hmm.
Yeah, na ninge encourage hata Nanyuki Youth TV ikuwe member na encourage all youths. You know, in this nini tunasemanga ya mentorship, it can be also like the start of your mentorship.
That's true. Mm-hmm. Mm-hmm.
So if you ask some of your members have passed through us na tumeweza kuwaonesha biashara.
Yeah. Mm-hmm.
Just tumekuwa huku for long, tumepigana na ile maneno yote yenye inafanya biashara ikuwe ngumu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we are able to tell you where to step and what not to step.
Right.
Unajua, we say there is no need of reinventing the wheel.
Mm-hmm. Yeah. That's true.
The wheel was invented long time ago.
Yeah.
Huko kulikuwa kunaitwa Mesopotamia.
Mesopotamia.
So ile tunaongea the origin of agriculture. So we're able to assist you in knowing how to take that path so that biashara ikuwe rahisi na pia ukuwe na ile tunasema umaarufu wa kibiashara.
Right. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Right, sir. Wow. Wow, nice topic. Umeiongelea hata mwenyewe nikasikia yani umeguza pale. Kwa hivyo kuna hapo awali umetaja kuhusu hiyo
KNCCI.
KNCCI. Umeweza kutaja na ukaweza kuzungumzia kidogo
Yeah.
kuihusu na pia kuweza kuhimiza watu waweze kujoin.
Yeah.
Kwa hivyo ningependa kujua huyu mtu anataka japo umeweza kuizungumzia, nataka tu kidogo uweze kuguzia kwa yule kama Nanyuki Youth TV mwenyewe anataka kujiunga nayo. Ni sababu gani? Why join? The and the benefit of the, I mean, membership benefit such, yeah.
Okay. So nitaiongelea sasa ile kwa very shallow,
Okay, right.
niki address youths.
All right.
So KNCCI will help you in networking.
Okay.
Kuna biashara mingi na biashara kongwe, you know, all businesses, and there you're able to learn other businesses apart from what you do.
Yeah. Right.
You're able to get Customers from the same networking. Ukishakuwa member, once you've registered. So for example, if Nanyuki Youths TV registers as an individual, there's a rate for individuals ya kuingia.
Okay. Right.
Then kila mwaka una renew. You renew your membership every year.
Every year.
Yeah, Nanyuki Youths TV inaweza ingia kama corporate, ile ni kama kikundi cha biashara, na rate yake ni different, na pia una renew every year.
Yeah.
So mostly for the youths, you will benefit a lot from the workshops the chamber does, the available network, business advocacy. Unajua kuna wakati naona inakuwa changamoto sana kwa vijana huko, saa kidogo umechenga sheria, so naweza kusaidia pande hiyo. Na hata tuseme kama zile tunasema business services, tunaweza kuwasaidia hata kujua mna register aje biashara yenu. Tuko na desk kama hapa Nanyuki pale Huduma Center. So ukienda hapo, vitu zenye ungeenda kwa ofisi ingine uweze kulipishwa pale, utaweza kukutana na county representative wa chamber na ataweza kukuelezea bila kulipisha kitu yoyote, so that uone kama uko na umuhimu ujoin ama ni wapi unaweza saidika.
Right. Right. Right.
Hata kama utajoin sahi, kuna vile inaweza kujoin later once you are ready. Yeah, so itakusaidia kwa access ya information ya biashara, itakusaidia na visibility na brand yako inakaa namna gani, na pia unapata majorly networking opportunities for the youths.
Right. Oh, that's
Before hata niseme, najua kuna zile tunasemanga watu wenye wako kwa manufacturing, kuna kitu tunaita certificate of origin, wale watu wanatuma vitu nje wanasaidika na vitu kama hizo. But there's a lot that one I can tell you, you can benefit by being a member of a chapter in your county.
Right. Wow, that's nice, that's nice.
Yeah, asante.
Kwa hivyo kabla hatujatamatisha, japo pia ulikuwa umezungumzia kidogo, ni kuhusu nafasi ya vijana ya kazi hapa Nanyuki.
Yeah. Yes. Okay.
Kwa hivyo kidogo unaweza guzia tu nafasi zile zipo za vijana kuweza kupata riziki.
Nitataja tano.
Naam.
Nitasema kuna moja ile tu tunasema tuko tu huko hustling mode. So unaweza kuwa freelancer.
Right.
Najua kijana mmoja wa Nanyuki Youths TV mwenye anafanya design hizo za graphic design, programming ama zile article writing.
Right. Right.
So hiyo tunaita freelancing.
Yeah, okay.
So there's that opportunity which now you need to understand how to do it. Na hizo with internet and these smartphones or a basic laptop or computer, you can freelance, you can design, you can do those articles and also you can program.
Yeah. Yeah. Right.
Vitu zingine kama wanadada naonanga wanapenda, kuna vitu kama gift wrapping.
Gift?
Gift wrapping. Unaona leo ukisema unataka kupeleka gift mahali, unataka kununulia mama ama dad zawadi.
No.
I've seen youths come up with very interesting ideas on how to wrap. You know how sophisticated inakaa, the more money you make out of it.
Yeah. Yeah, that's true.
Unaona kuwrap hata uneed uende uchukue ofisi, ni kitu unachukua, unanunua karatasi supermarket, unachukua ile zawadi.
You go just.
Zawadi hata ni pesa umetumiwa uwrapie mgeni.
Yeah.
So that's a good opportunity. Na haina hustle mingi. Na mention zile I need hata capital kuzifanya. Ni una need, yeah, you just need to start.
Just need to start. Yeah.
You had mentioned agriculture, it's a new thing. Youths are taking it up. Unaweza decide ukuwe na kitchen garden, fundisha watu kutengeneza kitchen garden, ama just form a group and come up with as simple as a tea seedling business.
Whoa. Wow.
You can have a sukuma seedling business. That's part of agriculture.
Okay.
So I've seen organizations teaching people how to do this. Si lazima ukuwe na shamba kubwa kukua kwa agriculture.
Right.
So the youth can either be the teacher teaching people that, or you come up with those small, small farms, then you can either sell the seedlings or you can supply vitu kama herbs. Unaweza kuwa na kashamba kadogo na unaweza kusupply hizo herbs kwa mahali tofauti tofauti.
No.
The same thing, either agriculture, unaweza kuwa unatengeneza vitu kama fresh juice nini.
Wow.
Zile nataja sahii ni zile si complex hata kidogo.
Yeah.
Then tuko kwa Mount Kenya, so tourism, unaweza kuta mtu either anafanya guided tours.
Yeah, okay.
Unajua kubebea tu mtu mzigo Uweze kupanda huko kwa mlima kama umefanya umeacclimatize, si unatengeneza pesa, na hiyo ni unakuwa you are physically fit, unajisaidia kimwili na umetengeneza pesa.
Okay. Yeah. Kabisa. Yeah. Mazoezi hapo.
So tourism, you can tap into so many and you're able to do that. Then hiyo ingine nilikuwa nimemention pia ni kama blogging, vlogging.
Yeah.
Hiyo si you become your own boss.
That's true.
There are so many, so many. Tunaweza ongea mpaka I don't know how many years.
Wow.
Yeah, but I know with the skills na pia ukiwa na ile nia, unajua lazima ukuwe na nia, ukuwe umejituma.
Wow. Yeah, lazima. That's true.
There are so many things that youths can do in this town. You only need to be prepared. An opportunity tunasemanga, unajua unaweza pata kitu inafaa expertise fulani, lakini wewe hauna hizo skills, so it's not an opportunity for you.
Yeah.
So you only need to know where the opportunities are and you are prepared for that.
Wow.
And also working on our strategy. The youths have energy, they have time, so you can have a lot of time to think on what you want and have a strategy on how you want to do it. Lazima tuwe na plan.
That's true.
Unajua kila kitu lazima ikuwe na plan, ile tunasema ku budget. Then you know unataka kuachieve lini na unataka kuachieve aje. Yeah. So once you have all those answers, you'll realize you have a lot to choose from.
Wow.
Ni buffet ya mawazo unaweza chagua.
Yeah. Right.
Yeah.
Wow, that was wonderful, wonderful, wonderful. I'm just, oh my God. Okay, so just the last word.
Yes.
Yeah, kuna ile kitu tu unasikia maybe you have to tell the youth, unahitaji kuambia wanalika my youth.
Sure.
Yeah, kuna hiyo tu neno la mwisho. So mwenye tu atakutazama, ungependa kumwambia nini?
Yes.
Anataka kuanza kitu, maybe anataka kufika kiwango fulani, utamwambia nini?
Yes. Yeah. Asante sana. So kwa all youths who are hungry about business or are hungry with ideas, I will encourage you to get out there. Lazima ujitume na lazima ujue ni nini watu wanataka.
That's true.
Business is when you answer a certain, you are trying to solve a certain problem.
Yeah.
That's how you are able to get to the business gap na unatengeneza hiyo pesa. Yesterday, no, the last 2 days nime spend in our neighboring county, that is Nyeri, because we did breakfast. I didn't say we usually do premium events in Laikipia and other counties.
Yeah. Right.
So last week we had a breakfast.
Okay.
That's a business over breakfast
Yeah.
for networking. So we had 143 business owners, and we were there listening to what they have, what kind of business they do.
Wow.
We had exhibitors and we had the speakers, we had a plenary. Kuweza kujua tu mawazo iko aje. So one of our visitors was from Nyeri, actually two, so I managed to meet one who had come from TVET.
Wow.
Na nikasema nataka niende ni because the ideas she had, I was told I would want to see what you guys do with the youth. So when I went there, nikaona hao wako na watu wamehitimu, they have experts, they teach them and they have the skills kama welding, masseuse, bake, pastry, a lot of stuff that we need out here.
Right.
But nikawambia now what gap we can fill in, those youths now can meet with the business people that you networked with.
Right.
Sababu unakuta mtu mwenye amefanya welding ana need kwenda kufanya kazi kwa pali welding inafanywa.
That's true.
Unaambia hiyo unaweza kuenda kwa watu wanafanya construction. Ule amefanya maneno ya kushona nguo, naambia iko moja Nanyuki, unajua hivyo. So you see, such a lady came all the way from there to come and see what we are doing, and she was able to join those gaps. Then I had to go there to first understand what they do, then I know how we can work together.
Okay.
So lazima mtu asikae point moja. That was my point. You need to move around. You don't have to travel kilometers like myself. Mko na internet where you can work from where you have. Once you know what you want, then you can go to where you want. Na most important, ukuwe na business mentor ama ule mtu mwenye ana work na wewe. You need guidance so that you do the right thing.
That's true.
Na biashara, once you're in business, things like what you're asking on policies, tax, accounting, the laws, you need to know all that, because biashara is good when you start it on a straight path so that uko mbele usikutane na maneno.
Yeah, that's yeah.
So I'll encourage Youths, it's the most comfortable and the most relaxing thing that you can do, owning a business, because it means you'll also give other people opportunity.
Yeah. That's true.
When you have a business, obviously it create employment. So you'll end up empowering more youths, and those youths later can also maybe open a business and empower more. So I encourage all of them to kujituma kama Nanyuki youths. It's not a one day journey, sometimes it's a 10 years journey, but ile goal uko nayo, make sure you uitimize.
Yeah. That's true.
Yeah.
Right. Kwa hivyo nasikia CEO akiniuliza umeletea Nanyuki Youth TV nini?
Nanyuki Youths TV, I know we have an expo coming up in August, and 2 or 3 events before we get to the expo.
Okay. Yeah. Okay.
So, and we always give them an opportunity to come and see what we have there, to come and network.
Okay.
So this year we are still encouraging them to be part of us, to come and learn.
Right. Wow.
You know, there's a lot in getting knowledge. Badala ya sijui siku hizi mnaita pesa aje
Mukuju.
hiyo mukunju. There's something that has, there's a new currency. There's a new currency in town called knowledge.
Yeah, okay. Right. Okay.
And I know we'll have a sitting with you people.
Okay.
Now we'll be able to have good things coming up. I know you guys have a youth's fair dinner that is in the pipeline.
Yeah.
Yeah, so we are here to help, and we are here to make sure that it's a success, so that what you guys are doing here can go out to other parts of the country and continue impacting.
Wow.
Yeah, so I've come here as a father of the youth.
Wow.
Yes, that's what I present, and asante.
Okay, right, all right. Nakwambia mazee imekuwa yani ni mazungumzo mulo zaidi na kabisa tungependa kuwashukuru nyote. Nasema nyote umesikia. Kwa hivyo CEO mahali ambapo walipo umesikia wenye kumesemekana, yani support ipo kabisa, na niseme Nanyuki Youth TV, ingieni pale TikTok, follow, like manze, na pia kwenye mitandao yote Facebook, YouTube, we are there manze, na and God will bless you. Kwa hivyo in the meantime, I'm VM Mutwiri. Garrett.
Thank you very much.
Nini nimesahau mahali?